Nashukuru kwanza swali lako. Mimi ningependa labda tutawaomba wenzetu wa Azam TV watupe ile process ya mkutano mzima ambao ulikuwa uko live. Baada ya kuwa aliyekuwa ameleta mapendekezo yale kuwasilisha, na katika maelezo yangu ya awali nilisema tulipokea mapendekezo ya serikali, tulipokea mapendekezo ya wanachama, tukaunda kamati ambayo ilitoka katika pande zote, wakafikia na wakayaweka sawa. Aliyekuja kusoma mwenyekiti wa ile kamati akaainisha. Nikauliza, jamani, baada ya maelezo haya kuna mtu yoyote ana hoja? Hakuna. Kama hakuna na agenda zimekwisha, tunafunga mkutano. Sasa wengine wanatengeneza fun. Mwingine anakwambia taa ilizimwa, mimi sikuona. Umeona? Sasa sijui taa wakati inazimwa yeye alikuwa wapi na nini kilichotokea. Baada ya kuwa agenda zimeisha, tukawaita watu wakasoma dua, umeme ukiwa unawaka, hakuna taa iliyozimwa. Wakati tunatoka kwenye ukumbi, umeme ulizima na ukarudi hapo hapo. Kwa sababu gani? Tuliwaambia watu wa Diamond Jubilee kwamba hatutaki power interruption, kwa hiyo watumie generator. Kwa kuwa mkutano tumemaliza na tushafunga, kwa hiyo wao wakarudisha kwenye main supply, wakazima generator, wakarudisha umeme wa kawaida. Sasa unataka, yani ni mambo tu ya vituko, ndo hizo TV hizo. Kwanza nikwambie lile ambalo ulisema kuna wengine hawakuridhika sio nani. Sasa nini sinatakiwa muulize? Wewe bana, haya yamewasilishwa, tumeuliza kuna hoja hakuna, wewe hujalizika, hujalizika na nini? Ninyi waandishi mbona hamfanyi hiyo kazi? Kumuuliza wewe hoja yako ilikuwa ni nini? Mkutano na taratibu zake, mapendekezo yanayohusu marekebisho ya katiba. Huwezi ukaja ukumbini ukaanza kusema mimi hapa nanyosha mkono, kifungu cha 3 nataka kirekebisho kiandikwe hivi. No. Kuna utaratibu nao umeainishwa kikatiba. Ukiwa na hoja unawasilisha siku 21 kabla ya mkutano ili iweze kupitiwa, na tunakuja pale tunajadiliana, kifungu hiki kinarekebishwa, sababu za kurekebishwa, unatoa mapendekezo yako, tunajadiliana, ndio tunapitisha. Na hakuna kitu chochote duniani, hata uhai kwa mwanadamu hakuna kitu muhimu kama uhai, si ndio? Kuna wengine hawautaki, wewe hujasikia watu wanajua. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kukubalika na wote. Ukiniambia kwamba mkutano ule usimame watu wote, haya haya tupige kura tuseme wote waseme ndio, haiwezekani. Kuna wengine watakataa. Sukari tamu wengine hawaipendi kwa sababu ya kuumwa nani. Pilipili inawasha lakini wengine wanaipenda. Ndio binadamu alivyo. Kwa hiyo hayo ni maoni tu, na sisi klabu yetu tunaheshimu uhuru wa maoni. Nimewaambia wale ambao wanahisi kwamba kwenye mkutano ule kulikuwa na jambo wanataka kuliwasilisha, wafuate taratibu. Kwenye mkutano unaofuata tutafuata, tutayapokea maoni yao na tutafanya marekebisho. Sasa hiyo ya kusema mkutano si ulimalizika, si ulifanya hivi, mimi ndio nilikuwa naendesha mkutano na ndio nilikuwa na agenda pale, na agenda zimegawiwa kwao, wao waniambia agenda gani hatukuweza kuijadili. Kwa hiyo ni aina tu ya watu ambao wanaweza wakawa wanatafuta labda maeleji za kusema waonekane na wao wamesema na nini, lakini mkutano tumeondoka kwenye hayo mambo ya tradition za mikutano ile ya zamani. Zamani kulikuwa na mikutano inaendesha mapinduzi, sijui kiongozi anaondolewa mara anafunga. Siku hizi hamna, serikali imezuia hiyo. Na katiba yetu iko very open kwamba utaratibu wa uendeshaji wa mikutano unakuwaje, na vyombo vya serikali siku ile vilikuwepo, na marekebisho ambayo yalikuwa yamekusudiwa kuwasilishwa kwenye mkutano ule yalikamilika. Hakukuwa na shida yoyote. Sasa kama mtu anajisikia kwamba labda alitaka kuongea, oh hatukupewa uhuru wa kuongea, angalieni footage za ule mkutano. Watu waliokuwa na hoja walikuwa wanapewa mic, wanazungumza, zinajibiwa. Huyu alikuwa na mawasilisho, yamewasilishwa, kila kitu kilienda sawa. Sasa mimi kumridhisha mtu, hilo ni jambo jingine tofauti. Labda mtu pengine ana chuki tu na mimi, ambayo mimi sioni kwamba ni tatizo mtu mimi akinichukia. Sio ni tatizo kabisa. Hata manabii watu wanamchukia Mungu, kuna wengine wanamkataa kwamba hakuna Mungu. Hiyo ni jambo la kawaida tu kutokea katika muendeshaji wa. Lakini sisi timu yetu, klabu yetu tunaendesha katika weledi wa hali ya juu sana. Na ndio maana tunaruhusu uhuru wa maoni. Wanachama wote wa Simba Sports Club walio hai kwa siku hiyo wanakuja kushiriki kwenye mkutano. Kuna vilabu vingine wanachaguana watu wawili, watatu, na wengine wakionekana hiyo wanazuiwa, kadi sio hazipatikani, sio nini. Lakini sisi mtu yoyote yule anakuja.
Sasa na hilo labda pengine inaweza kuwa ni gharama, kwa maana kwamba tunaruhusu watu wote wanakuja, lakini hii ni klabu ya watu. Mimi sio ya kwangu wala sio mzee Magoli. Hii ni klabu ya wanachama. Mtu yoyote anao uhuru wa kusema lile ambalo halikinzani na mtu mwingine. Lakini kwa kuwa umelisema, mimi nawashauri tu wanachama wa Simba. Ukiwa wewe mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba, huna kinga dhidi ya uhalifu. Usiende ukatukana watu huko, au ukaenda ukamkorofisha mtu, au ukamtapeli ukasema mimi nilikuwa natoa maoni yangu. Ukikamatwa na polisi au ukiojiwa na polisi, hiyo ni la kwako. Sisi klabu hatuhusiki nalo. Ukishtakiwa kwa defamation, ukashtakiwa sio kwa kutishia. Maana kuna wengine hata mimi wananitishia na nitadili nao. Maana mtu mwingine anakuambia mimi nataka kuvaa bomu sio nini. Hiyo ni criminal offense. Hiyo ni criminal offense. Sio mimi naweza kukuchukulia hatua. Hata serikali yenye mamlaka ikipima wanaweza kukukamata. Wanaweza kukukamata kabisa. Alafu sasa ni mambo ya hatari. Ikitokea kwamba mimi nimetoka nyumbani nimepata ajali nimekufa, ukakamatwa wewe utasemaje? Utashtakiwa. Sasa watu hawapimi. Mtu mwingine anasema yule muuni sijui nani. Kuna wakata vitunguu Kariakoo sijui wana rangi rangi fulani fulani. Zamani kulikuwa na utaratibu wa kwenda kununua pilau kwenye siku hizi mimi sisimamii hata uuzaji wa chakula. Huyo jamaa anayepiga makelele wewe kunilaumu siku zote alikuwa anauza pilau kuja kwenye mikutano. Mimi sisimamii hayo mambo, management ndio inayosimamia. Sasa utanitukana bure mimi, utanisema unavyoweza kusema, lakini angalia haki. Angalia haki na zingatia haki. Timu hii kama tulivyosema, sisi tuna mashirikiano mazuri sana ndani ya timu. Tunao watu wanaweza wakawa wana oppose mawazo yetu katika utendaji, katika utekelezaji, katika nini. Hiyo tunakubali. Lakini sisi tumekuwa tuna accept constructive criticism, kwamba wewe ukiwa unatuonyesha kwamba tunataka hili ulijenge, tunakubali. Hata wale ambao wakitoka pale wakiwa wanatoa maoni yao kuhusu mchezo, leo tuliona mchezaji fulani amefanya hivi, mchezaji fulani anafanya hivi, sisi tunapokea. Sasa wengine wanaweza wakachukua hiyo kama ni mfano, oh, watu wanalalamika dunia nzima, mchezo wa mpira, hata kama timu imeshinda. Mimi nilikuwepo kwenye mechi ambayo Simba walicheza, walishinda 3-1 dhidi ya Sports Club Villa kwenye mechi ya East Africa. Kwenye mechi ile wachezaji walikosa goli zaidi ya 6.
3-0 hiyo.
Ilikuwa 3-0 eh? Goli 6 zilikoswa. Lakini baada ya kombe kuchukuliwa na watu kuwa wanashangilia, kuna wengine wakawa wanasema leo ilikuwa tushinde goli 9 leo. Juzi juzi tu hapa tumecheza mechi hii ambayo umesema mwenyekiti. Sisi tulicheza mechi tulipoteza dhidi ya Raja Casablanca uwanja wa Taifa. Tukaenda tukapoteza mechi.
Na tulianza Horoya tukaja
Tulitoka na Horoya tukaja tukapoteza hapa, alafu tukaenda tena kucheza na Vipers ya Uganda.
Vipers.
Lakini Horoya tuliwafunga goli 7. I mean 6.
7.
7 bwana. Goli 7 tuliwafunga. Pale watu wanasema leo tungeweka rekodi zingekuwa goli 10. Timu imeshinda hiyo, lakini bado yeye hajalizika. Ndio binadamu ulivyo. Na kama nafsi yako haitamani zaidi, hiyo ni nafsi ufu. Labda kiwe kitu ambacho kina madhara. Yaani kwamba mtu akipata kitu chenye madhara akitamani zaidi, hiyo itakuwa. Lakini kitu chenye kujenga kikiwa na ziada ndo nafsi ya mwanadamu inavyo. Ndio maana unasikia mtu anakuwa na mke mmoja anaongeza mke wa pili, wengine wanakuwa na mke wa pili anataka watatu, watatu anataka wanne, na wengine wanawake 6 bila kufuata utaratibu. Ndio nafsi ya mwanadamu.
Haya, swali lingine. Msirudie rudie lakini. Huu mgogoro huu si useme wewe hii kwamba
Ya dabi.
mgogoro ile imezungumzwa si wapi kule, si Katari sijui
Qatar. Qatar kuna nini?
imezungumzwa. Mwandishi amesema tulitajwa pale kwamba sisi katika mifano ya kwanza, niseme hakusema Simba, hakusema Simba, ile ilionyeshwa picha kwamba yani unazungumzia matatizo afu unaonyesha picha za wapenzi wa Simba. Mimi kwa maoni yangu mimi, that was uncalled for, And it was very unfortunate kutoka kwenye mtu ambaye anatoka ardhi ya Tanzania, ambaye ndiye anasema mwenyekiti wa vilabu, lakini anaamua kuonyesha Afrika na dunia kwamba Tanzania kuna nini? Kuna shida. Ajifikirie mwenyewe hicho alichokifanya, alitaka kuachieve nini? Sasa kama klabu bora ambayo yuko Tanzania unaionyesha kwa dunia kwamba katika Tanzania kuna matatizo, alitaka kuachieve nini? Tunasema ni narrow thinking, kwa sababu unafikiria kwamba hapa unaubeba ushabiki, ule ushabiki ule unaubeba kuupeleka sehemu ambayo haistahili. Good governance haina uhusiano wowote na matokeo. Wale watu wanakuwa wanalalamika kwa nini timu yao haifanyi nini? Haishindi, haifanyi vizuri. But that is not poor governance. It's not. Sio poor governance. Governance ni kuona kwamba kuna corruption, kuna rushwa, hakuna uwajibikaji, vitu haviko wazi, hakuna transparency, unaendesha vitu unavyojua mwenyewe. Hiyo ndio poor governance. Ina the principles zake. Sasa pengine hakuelewa hata poor governance atakiwa kuzungumzia nini. That was uncalled for. Kwangu mimi it was very unfortunate. Kwa sababu mtu ambaye anataka kuprotect mpira wa Tanzania hafanyi protection ya mpira wa Tanzania. Na bado tunalifanyia kazi tuweze kusema nini. Kwa kweli amekosea Simba, amekosea nchi. Kuna klabu hapa Afrika zina poor governance, hata mishahara ilipo. Kuna klabu kutwa zinashtakiwa FIFA na wachezaji, zinashtakiwa FIFA na makocha. That is poor governance. Umeona mkataba ulipi mtu mpaka anakupeleka FIFA, mpaka upeleke FIFA hujamlipa zaidi ya miezi miwili mitatu. That's poor governance. Hasemi. Club licensing inataka mpaka timu ziwe na viwanja vya mazoezi. Kuna timu hazina viwanja vya mazoezi, zinazunguka zunguka tu. Hawasemi. Kwa kweli katika hali ya kawaida sikutegemea kitu kile kifanyike. Na hata bodi hatukutegemea kitu kifanyike. Pengine tutajulisha mamlaka ziweze kujua kwamba hichi kinachofanyika si sawa. Na nafikiri kama nchi pia watu wajue nafasi zao. Unapokuwa kwenye nafasi fulani, unapewa nafasi fulani. Unatoa ushabiki, unafanya vitu ambavyo vinaweza kupromote mpira wetu, vikapromote nchi. Sasa yule mzee Magoma kila siku anazungumza pale. Nayo haoni, kwa hiyo ni tatizo hilo. Wakitoka leo wanachama 10 wanazungumza wakapiga kelele, tayari hiyo ni poor governance. Come on. That was uncalled for. Kiukweli kabisa. Hatukufurahishwa. Wanajaribu kujificha, lakini kila mtu anajua intention yake ilikuwa ni nini. Sisi Simba hatushindani na mtu. Simba sisi tunashindana na targets. Kuna watu kutwa kucha kila siku, kila siku lazima iongelee Simba. Sio apate attention. We don't. Ahmed, kwanza usiwataje kwanza. Sisi tuna chakula kimejaa kwenye meza vya kufanya vya maana. Hii sio kutafuta nani. Sisi tuna agenda tunakuja nazo za maana za kuifanya Simba iwe bora. Sisi tutashindana na standards zetu na targets zetu. Hatuwezi kukaa kutwa tunataja timu tu, yaani kila mtu akiamka ni short lived, itakwenda itaisha tu. Sisi tutaweka mikakati ya kuendeleza timu kimkakati ambapo tunaona nafaa, na itakuwa ni 360 degrees. Timu ya mpira, timu ya wanawake, timu ya watoto, infrastructure na membership growth na engagement. Tunaenda kutoa tangazo, tumempa jana mamlaka, tangazo la director wa membership, tangazo la director wa technical upya kwa vigezo vipya. Tunataka timu ambayo inakuwa kwenye engo zote.
Wa mchakato ule unapoanza mwaka 2017, kitaalamu wenzetu walifanya initial estimated value, ambapo walisema kwamba thamani ya mali zilizokuwepo kwa wakati ule ni bilioni 20. Kwa hiyo kama tuna dispute 51 kwa 49, mwekezaji alitakiwa aweke bilioni 19 laki 8 na kadhalika, lakini yeye akasema itawekwa bilioni 20. Na lengo ya ile fedha sio kununua, lengo ni kuwekeza mtaji ambao fedha zake zinakusanywa kila mwaka na zinaingia katika matumizi ya uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo baada ya miaka hiyo kupita, tunapoenda kuingia katika mikataba mipya, hilo jambo litaangaliwa na tutafanya upya uthamini na kuona nini ambacho kinatakiwa kuongezeka. Na watu wengi wamekuwa wakiuliza hilo swali kwamba kuna hela ambazo ziliwekwa kwenye akaunti ya nani? Hivi inawezekana kweli bilioni 20 nikakaa nazo mimi nyumbani? Mwingine anakwambia unaona hela zetu zile Mo ametoa yeye anatumia tu. Sasa hela hizo mimi au mwenyekiti, mwenyekiti unaweza kuwa uko nazo wewe. Bilioni 20 unaibebaje? Zinatumika kama seeding money ambayo kile kinachozalishwa ndicho ambacho kinatumika katika matumizi yanayokadiriwa na lakini haya ya kocha nadhani mwenyekiti utajibia.
Labda hii la thamani, labda kwa sababu mwenyewe labda niongeze thamani 2018 49% ndio 20 billion. Kwa hiyo ina maana thamani ya Simba ilikuwa ni zaidi ya 40 billion. Ukichukulia kama nusu yake ni 20 billion, thamani nzima ya Simba itakuwa ni 40 billion. That was 2018. Na mimi nikwambie, tukifanya transformation, tukimaliza ile pesa 20 billion hiyo hiyo ikitoka ikaingia kwenye akaunti ya Simba, ile haitumiki. Unajua hicho kitu haifanyi nini? Haitumiki, inaitwa ni endowment fund. Itakuwa inazalisha interest tu ambayo kwa mwaka inaweza kuzalisha kwenye 2.8 to 3 billion. Ndio inakuja kufanya nini? Kuendesha. Ile pesa unaweza ukaikopea. Niambie hapa Tanzania ni klabu gani inaweza ikawa na 20 billion zimekaa na hazitumiki? Kuna klabu unajua zinaendeshwa kwa overdraft. Unajua overdraft? Yaani pesa inaisha afu inabidi 5 billion iwe overdraft.
Yani kwa mikopo tu.
Zipo. Sisi tunaenda kuwa na 20 billion inakaa kama endowment fund, inaleta faida, haitumiki, ni asset ambayo unaweza hata ukakopea. Leo unataka kwenda kujenga uwanja, sijui mazoezi, unaifuata benki, labda na mimi na asset hapa, dhamana yangu ni 20 billion iko hapa, naweka, nikopeshe 15 billion nitengeneze, security yangu iko hapa. Afu watu wanasema mo si mo, acha hiyo kitu. Na tukifanya thamani ya Simba sasa hivi hapa kama 2018 ilikuwa 40 billion, unafikiri sasa hivi itakuwa kiasi gani? Sisi tunaenda kuwa klabu ambayo inakopesheka, kwa sababu tunaenda kuwa na endowment fund imekaa benki haitumiki. Hakuna klabu, uliza hata hapa kusini mwa jangwa la Sahara, ina fixed, ina pesa karibu 8 to 9 billion, 9 million dollars imekaa. Hiyo nitaka niseme ilieleweke. Kisomi, hiyo ni kisomi. No. Dirisha dogo tunamsubiri kocha. Sio, si wakati wote.
Wakati wowote kuanzia.
Yeah. Tunamsubiri kocha. Kocha akija atafanya assessment, na si ajabu ameshaanza kufanya assessment huko. Atatuambia, atalingana na hali halisi. Tutamsikiliza. Alafu kama kitu cha kufanya tutafanya. Hiyo nimejibu mawili kwa pamoja, la kocha na la dirisha dogo.